Sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kukutana tena siku nyingine, leo ikiwa ni siku yetu ya pili ya kuendelea na somo letu la jinsi ya kufikia hatima zetu. Na ninaamini una mahali ambapo unatunza kumbukumbu ya yale ambayo yanatakiwa yatunzwe. Na natumai kama alivyosema Mungu awabariki wote ambao mnaendelea kuombea kongamano letu hili. Jana tulitazama mambo kadhaa na leo tunataka tuendelee. Na nataka kutoka kwenu nisikie jambo la kwanza ambalo lilikuwa ni hoja yetu ilikuwa ni nini? Jambo la kwanza ambalo lilikuwa ni hoja yetu ilikuwa ni nini? Kwa unasoma kile ulichoandika jana. Yeyote unainuka, unaweza kunyosha mkono alafu kasoma. Hoja yetu ya kwanza ilikuwa ni nini? Yes. Usome kwa sauti.
Hoja yetu ya kwanza inasema, lolote analokusudia Mungu kwa mujibu wa neno lake ndilo analolitimiza.
Okay. Kwa hoja yetu ya kwanza ilikuwa ni kwamba lolote ambalo Mungu anakusudia kwa mujibu wa neno lake, hilo lazima lifanye nini? Lazima litimie. Amen. Yeah. Na ilikuwa ni muhimu sana kwetu kuanza na hiyo hoja. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku yale anayokusudia Mungu ndiyo yanayotimia, sio tunayokusudia sisi bila Mungu. Eh? Kwa ili sisi tuweze kufanikiwa katika yale ambayo tunakusudia, tunatakiwa tuungane na kusudi la Mungu. Sisi sio kama watu wa dunia. Watu wa dunia wanasema maisha yetu chochote kinachotokea ni sawa, lakini sisi tunajua kuna lile ambalo Mungu anakusudia. Kwa kuwa lile ambalo Mungu anakusudia lazima litimie, kwa mujibu wa neno lake lazima litimie. Basi akijipatia watu ambao wamejiunganisha na neno lake, lile ambalo anakusudia kwao katika maisha yao pia lazima lifanye nini? Litimie. Hoja yetu ya pili ikawa ni nini? Yeyote tena? Hoja yetu ya pili, wale ambao mlikuwa mnaandika.
Kila mwanadamu aliyeko duniani ni Mungu ameruhusu mtu huyo awepo.
Yeah. Kila mwanadamu ambaye yuko duniani ameruhusiwa kuwepo na Mungu. Okay? Kwa hata mimi nimeruhusiwa na Mungu kuwepo. Mimi sio bahati mbaya wala sio mkose. Eh? Wala sipo kwa majira haya kwa bahati mbaya. Nimeruhusiwa na Mungu niwepo. Bwana asifiwe. Na Mungu mwenye akili kuu namna ile anaponiruhusu mtu kama mimi niwepo, tayari moja kwa moja tutakuta pia kuna kazi ambayo inaambatana pamoja na uwepo wangu duniani. Sawa? Ni muhimu sana kuyatazama hayo. Okay, namba 2. I mean namba 3. Wala ambao tulikuwa tunaandika. Mikono ile.
Mungu aliona anguko la mwanadamu na akaandaa wokovu kwa ajili yake.
Okay. Kwa hoja nyingine ilikuwa ni kwamba hata kabla ya misingi ya ulimwengu Mungu aliona anguko la mwanadamu. Kuna watu ambao wanalalamika sasa, kama aliona kwa nini hakuepusha? Kwa nini asingewafanya hata Adamu na Eva yani wasianguke? Sasa Mungu pia anaheshimu maamuzi yako pia. Unajua hata sasa hivi mtu akiamua kusema anataka kwenda kunywa bia, Mungu atasema na wewe kwamba unachotaka kufanya kitakuwa na madhara 1, 2, 3. Lakini ukikusudia kwenda kunywa bia utakunywa na utapata dhambi ya wale waliokunywa nini? Mnanipata? Kwa hiyo Adamu aliona kwamba angekuja kuanguka na aliandaa mpango wa wokovu hata kabla yeye kuwepo. Hata wokovu wetu sisi, Yesu wakati anateswa duniani si alikuwepo? Kwani tulikuwepo? Hatukuwepo, hatukuwa tumezaliwa, lakini Mungu aliona kwamba sisi tutazaliwa katika familia zetu na tutakuwa hatumjui Mungu, ila tutamhitaji Mungu. Kwa akaandaa wokovu wetu kabla hata sisi hatujafika. Akakamilisha wokovu wetu hata kabla sisi hatujafika, na akajua ndani ya wokovu wetu hatutaweza bila msaada wa Roho Mtakatifu, na akamwandaa Roho Mtakatifu aje kwetu, yeye atusaidie wokovu. Amen. Jambo jingine, nafikiri hilo ndio lilikuwa la mwisho. Jambo jingine,
Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano na sura yake ili aiishi hatima yake.
aha. Yeah. Na hapo ndo nikasema ni kama tunaanza kutaka kuingia kwenye somo letu sasa, kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano na sura yake, si ndio? Au kwa sura yake na mfano wake, si ndio? Ili aiishi hatima yake. Huyo mwanadamu Mungu alimwandalia hatima yake kwa lengo la kumleta duniani. Kila mtu alimpa hatima yake, kila mtu. Kwa sababu tunapozungumza hatima, of course hapa kutokana na mgogoro kidogo, kuna wengine tunapozungumza hatima mnawaza pale mwishoni pale, kwa sababu hatima Mafafanuzi mengine ni ukomo wa maisha ya mtu. Lakini hatima kwa maana destiny, kwa mujibu wa neno la Mungu, sio kile kinachotokea kule mwishoni, ni mambo yote yanayohusiana na maisha ya mtu mpaka unapofika mwisho wa maisha yake duniani. Tuko pamoja? Our focus is not at the end, our focus is the whole journey of a man. Kile ambacho tunakaza kukitazama ni vitu vyote ambavyo viko kwenye hii safari ya huyu mwanadamu. Tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu wakati anamuumba huyu mwanadamu, kuna vitu ambavyo alikusudia kwamba katika safari yake atakapofikisha umri fulani atakutana na hivi, atakapofikisha umri fulani atakuwa na mbaraka huu, atakuwa na. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kushirikiana na Mungu ambaye aliiona kesho yangu kabla hata sijaifikia, na akaipanga kesho yangu, akautangaza ule mwisho huku mwanzoni. Yaani anamaliza mpango wote afu anakuruhusu wewe uanze kuishi. Kimsingi maisha yetu si yalishamalizwa. Kwa hata kabla sisi hatujafika kule mwisho, hatujafika mle katikati, alishatangaza imekwisha. Kwa tayari tumeshashindiwa. Ni kama tuna mtihani ambao majibu yake yako pembeni ni ya kuangalizia, ila unahitaji umakini unapoangalizia. Kwa sababu sio mara zote jibu la kwanza ni jibu la kwanza. Kwa huyu jibu la kwanza linaweza kuwa jibu la kwanza, lakini kwa mwingine swali la kwanza jibu lake linaweza kuwa la tano. Ila majibu yote yapo. Na Mungu alifanya hivyo kusudi ili asiwe kwa naye karibu. Bwana asifiwe. Okay? Kwa Mungu aliniumba kwa mfano wake na kwa sura yake ili nije niishi hatima aliyoiandaa kwa ajili yangu. Kila mmoja na hatima yake, kila mmoja na destiny yake ambayo Mungu aliiandaa. Kwa ili nije niishi. Sasa kazi yangu mimi ni kuhakikisha natembea kama Mungu alivyonikusudia. Nitajuaje kule mbele kule tutaangalia, na kwa najuaje kwamba napita sawa kwenye hiyo njia ambayo Mungu aliiandaa kwa ajili yangu? Kwa sababu hii sio safari kipofu, ni safari ambayo tuna vitu vya kutusaidia sisi tupite kwenye njia sahihi. Japo inataka utulivu, sio kitu cha kukurupuka tu ukiwa na mbio nyingi nyingi sana za maisha. Ni ngumu kuelewa maelekezo ya Mungu. Kwenda na Mungu inataka utulivu. Amen. Watu wa Mungu, amen. Sasa baada ya kumaliza ile jana, mchungaji aliposimama akaenda akalitamka lile andiko la Yeremia, Yeremia 1:4 mpaka tunaweza kusema mpaka 10, sawa. Kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka tumboni mwako nalikutakasa, maana kwamba nalikutenga uwe nabii. Sasa tunaanzia kwenye hilo andiko, lakini hilo andiko tunalianzia hapo likiwa ni andiko ambalo ni hoja yetu ya 4. Sawa, ni andiko la hoja ya 4. Mnanielewa? Yaani hoja ya 4 imetoka wapi? Imetoka kwenye hayo maandiko. Na maandiko yako mengi, hata ile Mwanzo 1:26 na kuendelea yanasema hivyo. So twende Yeremia kwa pamoja. Yeremia mlango ule wa kwanza mstari wa 4 mpaka wa 10. Yeremia 1:4 mpaka 10. Lakini tunapoanza kusoma hilo andiko, kwa hiyo mpaka hapa tunakuwa tunaelewana kwamba kila mwanadamu alikuja duniani akiwa ameandaliwa hatima yake, si ndio? Akiwa ameandaliwa safari yake ya maisha. Safari ya maisha ya mtu fulani inaweza ikawa mafanikio yake yamefichwa kwenye ufugaji. Hiyo haina maana kila mtu atake kufuga. Safari ya mtu inaweza ikawa mafanikio yake yamefichwa kwenye ualimu. Haina maana kila mtu awe mwalimu. Mnanipata? Hakuna aliyekuja duniani akiwa hana hatima aliyopewa na Mungu. Hata kama mtu ni mlemavu, hata mtu ametoka kwenye familia isiyojulikana na isiyoeleweka, Mungu alimleta duniani akiwa na kitu cha kuja kukifanya hapa duniani. Amen. Na furaha ya Mungu haipo mpaka siku atakapomwona yule mwanadamu aliyemleta duniani. Kwanza moja, amekuwa kama alivyomkusudia, alafu pili, anafanya kile ambacho kilimfanya yeye amuumbe. Na akiwa kama vile ambavyo Mungu alimkusudia, akafanya yale ambayo Mungu alimkusudia, mwisho wa siku ni sawa kwa huyu mtu kutarajia yote ambayo Mungu amemwahidi. Kwa hiyo Hapa kwa mfano unapoongea tuko mchanganyiko, kuna wengine ni mabinti, kuna wengine ni bado ni vijana wadogo, kuna wengine ni watu wazima sana. Katika umri wowote ambao taarifa hii inakukuta wewe, kuna hatima ambayo Mungu aliiandaa kwa ajili yako. Kuna maisha ambayo Mungu aliandaa kwa ajili yako. Kuna kusudi ambalo Mungu aliandaa kwa ajili yako. Kwa hiyo hauko hapa kama sifuri tupu, hauko hapa kama sufuria tupu ambalo halina kitu. Uko hapa ukiwa umebebeshwa vitu ambavyo Mungu anavitarajia kuviona kutoka kwako. Na angalia Mungu ambavyo hajali kazi ya mtu, hatima ya mtu ikifika mwisho anamruhusu aondoke. Kuna watu ambao waliitikisa dunia kama akina Elia, akina Petro, akina Paulo, waliitikisa dunia. Kwa mawazo yangu kibinadamu ningelitamani wawepo mpaka sasa hivi. Lakini angalia Mungu namna anavyoheshimu. Na anaheshimu mtu hata kabla hajaona kitu chochote kinachodhihirika, kinachoonekana. Anamheshimu, anamwamini, alafu anampa nafasi. Nafasi sawa na wale wale. Tena wakati mwingine nafasi ambayo haiko sawa na wale. Wenzetu waliishi nyakati, wengine waliishi nyakati ambazo walikuwa wanachinjwa kama mifugo, lakini bado walimdhihirisha Mungu katika nafasi zao walizopewa na Mungu. Na zamu yako imekuja. Akina Petro, akina Paulo, akina Elisha hawapo. Aliyepo sasa ni mimi na wewe. Hauoni kama ni upendeleo huo? Wewe unafikiri Mungu angeweza kufanya hesabu mbaya kiasi hicho kwamba amtoe mtu kama Paulo, aruhusu mtu kama Samueli aondoke, aruhusu mtu kama Elisha aondoke, aruhusu mtu kama Samsoni aondoke, alafu uje wewe kwa lengo la kupika na kula, kupika na kula basi? Hivi hizo hesabu zinaeleweka? Hesabu za jinsi hiyo zitaeleweka? Yaani aruhusu hao wote waondoke, alafu wewe uje kwa ajili ya kukaa na katoto kako na kabusu tu basi. That is your business on the planet Earth. Kwamba hiyo ndio biashara yako ukiwa duniani. Hicho tu. Kwa utagundua kama huoni assignment yote, kama huoni chochote, tatizo sio Mungu, wala tatizo sio wewe kama wewe pase. Tatizo ni kwamba hujaruhusu moyo wako kuanza kujitafuta na kujua Mungu kwa nini ameniweka duniani. Amen. Amen. Yeah. Kwa kila mmoja wenu hapa kuna kitu ambacho Mungu alikiona akiwepo duniani atakifanya na kitakuwa na mchango, akaruhusu majira na nyakati zipite, wakati wa kina Daudi waondoke walale na wengine wote waondoke, ili uje wakati kama wa kwangu. Na mimi wakati wangu ukifika mwisho nitaondoka, na wewe wako ukifika mwisho utaondoka. Kama Yesu atakuwa bado hajarudi, tutaondoka, watakuja watoto wetu na vitukuu vyetu vitakuja, vitaendeleza kazi. Nikiongea hivi, si wengine mnakimbilia madhabahuni eh? Haki ya kweli kuanzia sasa hivi, yani takuwa ya unawaza vitu vya madhabahuni. Sio kila mtu atahudumu madhabahuni eh? Not everybody will come and preach here. Sio kila mtu atahudumu madhabahuni. Kuna watu watafuga, lakini kwa kufuga kwao kule wataifanya kazi ya Mungu iende mbele. Kwa sababu tunapozungumza hatima, hatima haina maana yoyote kama mwisho wa siku haileti mchango katika ufalme wa Mungu. Sawa? Unaishia tu kwa kama kina Nebukadneza na wengine wengi. Hatima, umaana na uzito wa hatima unakuja kama ndani yake kuna kusudi la Mungu. Kuna kile ambacho nafanya kinasababisha uweke hazina mbinguni. Amen. Kama ninawezeshwa na Mungu kufanikiwa kule nje, labda nafanya biashara nafanikiwa kule nje, nafuga nafanikiwa, nalima nafanikiwa, ni mwalimu nafanikiwa. Katika yale mafanikio kuna uhusiano gani na madhabahu, na mahali ninapolelewa, na mahali nilipotiwa nguvu na kufunzwa kuwa na ujasiri wa kuthubutu, kutokuogopa wachawi tena na kusema nitafanya kazi kwa bidii, sitaogopa chochote. Kuna mchango gani? Kama hakuna mchango wote, huna tofauti na mpagani. Ndio maana Lydia, mwanamke ambaye alikuwa Mungu amemfanikisha sana kwenye swala la biashara hata kabla ya kuokoka, alipoisikia injili ya Mtume Paulo akasema, ikiwa ninapata kibali machoni penu, naomba mje mkae kwangu. Gharama zote, of course neno gharama alitaji pale, lakini njooni mkae kwangu. Na mwaliko ule ulikuwa na maana kwamba swala la chakula nitalipia mimi, swala la mavazi nitalipia mimi, gharama zote mnapokuwepo hapa kwa ajili ya eneo, kwa ajili ya swala la injili litakuwa juu yangu. Na akafanya Paulo Akamruhusu, sawa, tutakuja nyumbani kwako. Okay? Bwana asifiwe. Yako mambo mengi sana ya kuzungumza. Maandiko yanatuambia, kwa mfano ukisoma katika Luka, sio wakati wa kuendea kwa sasa tutaendea Yeremia. Ukisoma kwa mfano katika Luka 8 anasema wanawake wengi walioponywa, waliofunguliwa kutoka katika vifungo vya pepo, wakamtumikia Yesu kwa mali zao. Wakamtumikia Yesu kwa mali zao. Wakamtumikia Yesu kwa mali zao. Okay? Kwa hiyo destiny yao, Mungu kwa nini aliwaleta duniani? Yaani inaweza kuwa ni wazo la kitoto sana. Destiny yao, kwa nini Mungu aliwaleta duniani? Aliwaleta duniani wafanikiwe kibiashara, lakini wafunguliwe watolewe kwenye hayo mateso. Na anaelezwa wakili mmoja mwanamke pale naye wakatoa mali zao kwa ajili ya kumhudumia Yesu. Kwa hiyo Yesu, wale wanafunzi 12 walikuwa wanakula wapi? Chakula walikuwa wanakipata wapi? Nani alikuwa anawahudumia? Wanawake wale waliotolewa pepo ndio walikuwa responsible, ndio walikuwa wanaleta chakula, wanakiweka pale kinawahudumia wale mitume 12, wanafunzi 12. Wewe ukiangalia tu unamuona Yesu anaenda kule, anaenda kule. Si ndio picha iliyopo kwa haraka? Unaona kama miti fulani hivi ambayo haimbi, inaimba. Inaimba. Inaimba Galilaya, Kapernaum, Dekapoli. Unaona kama ni watu wanaotembea, lakini walikuwepo wanawake ambao walikuwa committed na they had their own businesses, walikuwa na kazi zao, wakasupport huduma ya Yesu. Na hiyo ndio ilikuwa destiny yao. Watu kama kina Nehemia, kwa nini anakuwepo duniani? Destiny yake, kazi yake kuu ni nini? Ni kuhudumu mbele ya wafalme, akimdhihirisha Mungu wa mbinguni, lakini kujenga kuta za Yerusalemu. Ni kitu cha kawaida kujenga ukuta, lakini ulikuwa na heshima yake mbele za Mungu, ulikuwa na thamani yake. Na ndio maana maadui wakati wanakuja washindane na Nehemia, Mungu alikuwa upande wa Nehemia. Wala kina Sanbalati na Tobia, Mungu alikuwa upande. Kwa nini awe upande wa Nehemia wakati kiishi chenyewe ni kujenga ukuta? Kwani mbinguni kuna kuta? Si tuachane na hiyo. Kila kitu kina thamani mbele za Mungu. Mtu anaweza kawa na assignment tu ya kuja hapa kupapamba vizuri, kupatengeneza vizuri. Mimi naweza nikamchukulia kawaida, lakini sio la kawaida. Okay? Ni assignment ambayo Mungu anaiheshimu. Kwa kila mmoja wetu hapa ana hatima yake. Binti anaweza akasoma, kwa bahati mbaya asiende mbali sana, pengine kwa sababu ya uwezo, kwa sababu ya changamoto, akafeli mtihani wa form 4, akaishia form 4, lakini Mungu akapanda wazo ndani yake. Wewe kuanzia sasa labda utafundisha watoto tuition, na kutoka hapo hela unayoipata utaenda chuo. So anafundisha watoto tuition, kabla ya kuanza anasema lazima tuombe, tukimaliza lazima tuombe. Kuna mbegu inapandwa pale. Ushawishi alionao huyo binti wewe huwezi kuwa nao. Ni zawadi yake hiyo. Huwa ninasema mimi nikiwa mchungaji siwezi kudharau kazi ya mtu. Kama ni halali siwezi kudharau kazi yoyote. Na wewe pia huwezi kudharau uchungaji wangu. Kila mmoja kazi yake inatakiwa ithaminiwe. Kwa sababu ina mchango katika ufalme wa Mungu. Amen. Amen watu wa Mungu. All right. So twende kwenye Yeremia ngapi? Yeremia 1 nimesema ngapi? 4. Mchungaji, maneno yote hayo. Mbona umeanza na hayo? Nimeanza na hayo kwa sababu ni muhimu sana. Hapa paeleweke. Sawa? Paeleweke. Yaani wewe ujielewe kwamba moja, hujajileta, ukujitunga mimba wewe, yaani ukujizaa wewe, ukujiweka duniani. Sawa, umewekwa na Mungu. Kwani kuna ambaye alipeleka ombi kwa Mungu akasema, Mungu mimi naomba nizaliwe katika familia yake na fulani. Yupo. Sio nikuta tu. Baadaye ukapata akili uko katika familia ya kina fulani. Hakuna aliyepanga. Huku tukishapata akili tuna wengine sasa, ai, hivi kwa nini nizaliwa kwenye huko? Lakini Mungu aliona kitu, ndio maana aliruhusu uzaliwe kwenye huo ukoo. Na kama lipo jambo lolote gumu, Mungu aliona utaliweza, utalimudu. Issue tu ni wewe unapokuwa kwenye hii njia yako hii, shirikiana na Mungu vizuri. Atakuelekeza ufanye nini. Amen. Amen. All right, Yeremia. Thank you. Yeremia. Andiko hili alilitaja mchungaji wetu jana. So Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4 mpaka wa 10 pale. Tutasoma kwa sehemu, tunapumzika. So tuanze mstari wa kwanza, mstari wa 4 mpaka wa 5. 1 2 3 twende.
Neno la Bwana lilinijia
Okay, tuishie hapo. Okay? So Mungu anasema Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba nalikujua. Okay? Kabla sijaumba nalikufanyaje? Nalikujua. Neno lile kabla sijakuumba nalikujua. Unaonaje kwa mfano umekatisha mahali hivi, pap, umekatisha alafu unakutana na mkuu wa mkoa. Ha, mfano nakufahamu bwana. Nakujua. Hiyo inaleta hali gani? Unajisikia vizuri. Au unaonaje unakatisha mahali alafu unalazimika kumsalimia mtu? Wewe bwana, mbona tuliwahi kukaa pamoja? Mimi? Wewe. Wewe utakuwa kibaka, niache. Hiyo nayo upande wa pili inakufanya ujisikie vibaya, si ndio? Kwa hiyo mtu wa thamani anapokuambia na kujua na kufahamu, maana yake anaashiria kwamba amekuthamini. Kwa Mungu anaposema kabla sijakuumba nalikujua, maana yake kabla sijakuumba nilipiga hesabu nikaona uwa thamani, nikaruhusu uwepo duniani. Kwa hiyo kabla sijakuumba nilikuthamini. Bwana asifiwe. Na hata hapa yeyote, kabla wewe ulikuwa hujazaliwa, Mungu alikuthamini na akakulinda na degedege na mambo yote ya utotoni yale, ukasalimika. Wengine tulikuwa tunalamba mpaka mabetri haya ya redio haya. Unaramba mabetri na kula vitu vingine vya ajabu. Lakini tazama, Mungu alitulinda nayo yote mpaka leo, kwa sababu kabla hajakuumba alikujua. Maana yake alikuthamini, aliiona thamani yako. Wewe unaweza usiione thamani yako, kwa sababu sasa tukishakuwa huku sasa tunaanza kuichukua thamani yetu, tunavipa vioo, alafu tunakiambia kioo, niambie unanionaje mimi? Alafu kioo kinakwambia wewe hiyo pua kama kidogo itakuwa kubwa. Alafu wewe usijui ukoje. Kwa hiyo mtu unaweza kukuta ameingia anafanyiwa tathmini na kioo kilichotengenezwa na mwanadamu kama yeye, anafanyiwa tathmini na kioo, alafu anatoka machozi yana kioo kimemwambia Huku tukiwa ukubwani huku tunataka thamani yetu tusikie watu wanatuambieje. So umetoka huko umejiandaa vizuri, mama fulani niangalie mwenzio, nimependeza sijapendeza? Mwenzangu nashindwa hata cha kusema. Kwa sababu pia hujui unayemuuliza amekutana na nini nyumbani kwake. Unaweza kuwa unamuuliza hivyo, yeye nyumbani kashavurugwa. Usitegemee kupata jibu zuri. Kwa sababu yeye alikuwa anategemea faraja kutoka kwako, wewe unataka faraja kutoka kwake. Kwa hiyo unapoenda kwake unaenda kama mzigo. Hiyo faraja unayoitafuta unaweza usipate. Kwa unaweza kuwa unatoka ndani una amani zote kwamba nguo imenipendeza, alafu akakujibu mkato tu. Hey, wewe wakupendeza na wewe wako wakupendeza. Kwa kama ni mtu ambaye ulimweka juu kule, hapo ndo mwisho hapo. Hicho mpaka kije kitoke, yani kiondoke yani. Unaweza kukuta purukushani nyingi sana zimeendelea hapo. Na kila neno lina madhara yake kwa mtu. Kila neno. Kuna wengine ni wepesi, kija tu neno lisilofaa alidondosha haraka, aliangusha, anaendelea na safari. Ila kuna mwingine mpaka jitafute hapa kung'uta hilo litoke. Tatembelea watu kama 6. Na itokee bahati mbaya wote wamwambie vibaya ndio imetoka. Kama ni kanisani, naomba muendelee tu, mimi wiki hii sina amani. Yeah, nimekutana na watu wa jinsi hiyo. Mimi wiki hii sina amani. Kuna nini lakini niache, siwezi kuongea mimi. Muendelee kwanza. Wenzetu wakati wanapata changamoto wanasema nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Kizazi kinapopata changamoto kinajivuta akiendi kanisani. Kwa hiyo hapa wewe kitu kuna kinachonipeleka huko kote, wewe unatakiwa ujue thamani yako iko mikononi mwa Mungu. Kabla wewe hujatokea duniani, Mungu alishakuthamini. Okay? Mtu akija akikwambia hongera, umependeza, umetoka vizuri, sijui nini, hayo ujue ni nyongeza. Aliyeongea wa kwanza ni Mungu. Na hiyo nyongeza huwa hatuililii, nyongeza huwa hatukwaziki kwa ajili ya nyongeza. Sawa? Hatukwaziki kwa ajili ya nyongeza. Wewe ukiwa na kile ambacho Mungu ametaka uwe nacho inatosha. Wanadamu akikupa hongera sijui na nini, ni nyongeza. Na usihame kwenye msingi ukakaa kwenye nyongeza. Amen. Naongea na mashujaa wa Bwana hapa. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu anakusudia kufanya kwa hili kanisa Na mbele yako wewe mwenyewe. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu anakusudia kuyafanya, lakini lazima tumtengeneze kwanza mtu. Sawa? Si mnaelewa? Wakati mwingine mbaraka unapokuja ukimkuta mtu hajakaa vizuri, mbaraka ule unaweza ukamtoa mtu kwa Mungu. Lakini ukija mbaraka ukamkuta umekaa vizuri, inakuwa ni sababu ya wewe kuendelea mbele zaidi na kumpenda Mungu zaidi. Amen. Kwa hiyo Mungu kabla hajakuleta duniani alikuthamini. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Na aliona unafaa kuwepo duniani. Na aliona unafaa kuwepo wapi? Tanzania. Wakati fulani nikiwa nimesafiri kidogo kwenda kwenye nchi za wenzetu huko, nilipata shida kidogo na nikajiona kama mjinga sana, lakini baadaye nikasema no. Kwani nilizaliwa huko mimi? Sasa nilitoka nikiwa naongozwa na ramani kwenda Marekani. So safari yangu ikaishia Uingereza kwanza, nikakaa pale siku moja, alafu siku inayofuata niende Marekani. So nimefika pale hotelini, mfuatilia hotelini, shuka kwenye ndege mpanda basi mpaka hapo hotelini. So unajua masaa yamepinduka sasa. Nikaamka saa 6 nikiwa najua asubuhi. Saa 6 za usiku. So nikaenda kwa sababu wale wahudumu wa pale kwenye ile hoteli hawalali. Nikaenda pale nikamwambia, nataka nianze safari yangu. Nikamwambia, hebu nione tikiti yangu. Nikamwambia, mbona bado? Nikamwambia, mbona saa yangu? Anasema wewe unasoma saa ya Tanzania kule. Nikamwambia, rudi kalale. Nikaenda nikarudi nikalala. Nikalala masaa mawili, nikaamka. Saa ngapi niliamka? Saa kama kwenye saa 9 hivi nikaamka, nikaenda tena. Sasa tayari muda mimi nataka niondoke. Ambia wewe. Ni mara ya kwanza kusafiri nikamwambia, ndio. So akanipa alarm pale, nikaenda naye. Alarm nikasubiria wewe. Aili. Kuna vitu na vitazama sasa, akana kanaweza kaka na matatizo kakaniponza. Nikasubiria akali. Nikapitiwa na usingizi, kuja kushtuka. Kamelia akaja. Akadantania, akaenda kukaa sasa pale pale. Naenda kukaa pale kwa yule mhuduma, akamdanganya. Akamwambia wewe mbona akili? Ambia akili kwa sababu muda wake haujafika. Kumbe bado muda anaambia ni saa 1:30. Sasa mimi nakaa hapa hapa. Basi nikaa namshuhudia pale ananishangaa, shuhudia. Habari za kuokoka ananishangaa tu. Lakini it was a good time anyway. Najifunza sana namna ninavyoshangaa yeye asivyoshangaa. Basi tu nikawa nimeweza kumbana kwenye habari za Yesu. Hizo anaogopa sana, una maana kweli Yesu atarudi? Nikamwambia atarudi. Na wengine anaweza akatukuta kwenye ndege, wengine atakukuta kama hivi. Ole wako. Nikakuta ameanza kubadilika usoni. Niambia sasa nikuongoze sala toba. Niambia niache kwanza. Basi tukaachana hivyo, muda ulipofika nikaondoka. Nimepanda ndege nikafika huko nilikokuwa naenda. Sasa ninaongea New York, New York wa Marekani ni watu ambao wanaongea haraka sana. Yaani Kiingereza chao. So nafika pale, unajua Kiingereza chetu cha Tanzania. Yes sir. I wanted to tell you. Kwa ananielekeza. Ashamaliza huyo. Kumbe nachanganya neno moja, ya ashaondoka. Amemaanisha nini? Amemaanisha nini? Ningekuwa mwenzangu hapa anasema nimuulize wewe, pale alipo alimaanisha nini? Sasa niko peke yangu. Bwana potelea mbali. Roho si upo. Mnajua ule wimbo yupo mfariji, yupo mfariji. So Roho Mtakatifu mnisaidie Bwana. Mwenzio nina hali mbaya. Okay. Naenda nabishana na watu. Lakini kule marafiki wazuri ni hawa polisi.